Mheshimiwa Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Comrade John Mongella, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Mheshimiwa Spika wetu Dr. Tulia Ackson, Mheshimiwa mawaziri wote mliojiunga na Mheshimiwa Rais leo na manaibu mawaziri, nashukuru sana kuja hapa. Kwa namna ya pekee nimtambue Mheshimiwa Lela Mohamed Musa na naibu wangu Mheshimiwa Omari Juma Kipanga, Mheshimiwa Rosemary Senyamule mkuu wetu wa mkoa, Balozi Dr. Moses Mpogolo Kusiluka, tunakushukuru na uko hapa, Mheshimiwa Husna Sekiboko na kamati yote ya elimu, tamaduni na michezo. Tena naomba msimame tu mpungie Mheshimiwa Rais, wajumbe wa kamati wote mnaotusimamia, asanteni sana. Mheshimiwa Fadhili Mganya, nimekuona MCC umeshirikiana na sisi, tunashukuru sana. Naomba nijaribu kukatisha protocol kwa sababu ya muda. Nianze tu kwa kusema kwa kweli, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai na fursa kwa wote pamoja hapa kwa tukio hili kubwa la kihistoria. Shukrani za pekee kwako Mheshimiwa Rais. Tunajua ratiba yako ilivyo ngumu. Hili jambo lilikuwa lifanyike jana, kwa sababu ya changamoto ya kimataifa uliahirisha, umesafiri, masaa uliorudi Tanzania tumenong'onezwa mpaka tunatamani tusiongee, tukuachie uongee umalize jambo lako Mheshimiwa Rais. Tunashukuru ilivyotokea dharura na ikabidi uende ukaungane na wakuu wa nchi wengine kwa swala muhimu la amani, huku delegate ulisema utakuja mwenyewe kuzindua sera hii, na hujaja tu kuzindua, wasaidizi wako wakuu umekuja nao, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Spika wetu naye amekuja kukuunga mkono na mawaziri wamekuja kuunga mkono. Hatushangai kwenye hili, hatushangai. Sasa na hotuba hapa imeandikwa ndefu, sisomi. Ngoja niseme yafuatayo. Ile video clip aliyoweka katibu mkuu imewekwa maksudi kuwakumbusha Watanzania wote chimbuko la mabadiliko haya makubwa ya kihistoria ya elimu hapa nchini. Kauli yako mwenyewe tarehe 6 mwezi wa 4 2021 ulifanya mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri, nakumbuka ilikuwa Dar es Salaam, ukatunyanyua mmoja mmoja, kila mmoja na maelekezo, kila mmoja amesikia. Ulivyohutubia bunge tarehe 22 mwezi wa 4 2021, hata mwezi takriban haujapita tangu wape kuwa rais wetu na mkuu wetu wa nchi, maneno yako mwenyewe, maagizo yako, kila mmoja ameyaona. Yako mengine, lakini mengine ulitupa maagizo sisi na maelekezo. Sasa Mheshimiwa Rais, tunapewa maua sisi. Yule aliimba utenzi taja Mkenda umo, na nikuhakikishie tunapotembea tembea huko Mheshimiwa Rais, watu wanasema Mkenda hongera sana, na nisidanganye, wakati mwingine nafurahi napokea pokea na hayo maua. Lakini chimbuko la mambo haya ni maono yako Mheshimiwa Rais. Yapo mambo yanayotokea serikalini yanaanza kwa wataalamu, kwa mawaziri, kwa rais, anakuja kutoa maelekezo. Hili limeanza kwa rais, kwa Kwa waziri, kwa wataalamu, kwa utekelezaji. Na wakati unatoa maelekezo awali kabisa, waziri wa elimu alikuwa Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako, yuko hapa, naomba asimame. Na nilikuta kazi imeanza. Kwa hata wale wanaosema Mkenda, lakini nilikuta Mheshimiwa Ndalichako kazi ilikuwa imeshaanza. Kwa Watanzania wenzangu mnaonisikiliza, haya mabadiliko ya kihistoria chimbuko lake ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa na niseme ukweli, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anajivunia sana jambo hili na anasema hii legacy ya rais. Sasa mnaita tena sera ya elimu na mafunzo 2014 toleo la 2023, tunaenda na Mheshimiwa Kawambwa yuko hapa, naomba usimame na wewe. Sasa sera hii ilitengenezwa ukiwepo pale. Sasa mnapoteza poteza, yani 2014 mimi ndio nilikuwa rais, sasa hivi mna rais wenu ndio kasimamia haya. Iteni sera ya elimu na mafunzo 2025. Yeye ndivyo kasema. Sasa ngoja nitoe ufafanuzi kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, na mengine sitasema, tutapata muda leo unazindua, tutaongea kweli kweli. Kwa leo tutajitahidi sana tukuachie uwanja huu, lakini hili naomba nilifafanue kidogo. Sera ya elimu na mafunzo ya 2014 ilizinduliwa 2015 mwaka wa uchaguzi. Katibu mkuu wa Wizara ya Elimu wakati huo alikuwa Profesa Sifuni Mchome, huyu hapa, naomba usimame. Sio kwa bahati mbaya tumemweka kwenye kamati. Maelekezo yetu, na mmemsikia Rais, fanyeni mapitio ya sera ya elimu na mafunzo. Ni maelekezo very specific. Manake utapitia alafu uamue. Tuanze na kila kitu, tufute au tujue nini cha kuendeleza. Wakati tunapitia tulienda mpaka ripoti ya Jackson Makweta ya 1982. Utashangaa ni mambo mangapi tuliyatengeneza, tumeyakamilisha, asilimia kubwa hatukutekeleza. Mfano, sera ya elimu na mafunzo ya 2014, mimi wakati huo nilikuwa naibu katibu mkuu, aliniteua Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa tulikuwa na hudhuria MTC wakati mwingine. Ilivyozinduliwa 2015, uchaguzi umekuja, serikali imeingia awamu nyingine. Kwenye sera ya 2014 inasema elimu ya msingi itakuwa miaka 6, elimu ya lazima miaka 10. Hasa nenda hata kwa Jackson Makweta 1982. Natoa mfano mmoja tu. Sasa sisi rais wetu alisema fanyeni mapitio, na alituambia, alituagiza, alitufuatilia, alituongoza. Nataka nisikie mnashauriana na watu huko. Nataka nisikie wananchi wanasemaje. Msiende eti kama wataalamu tu mjifanye wewe profesa nini mnakaa mnaniandikia sera. Tumieni wataalamu, lakini sikilizeni wananchi, sikilizeni watu wote, viongozi wa dini. Tulikuwa tunakuja kwenu ili rais wetu ajue kwamba tumefanya kazi, na tulikuwa tunajitahidi itokee kwenye television ili aone tumefanya kazi aliyotutuma. Kwa hiyo makongamano yale kweli tulisikiliza, tulifuatilia, lakini tulifanya vile vile kwa sababu yalikuwa maelekezo specific ya rais wetu. Hasa wakati wa mapitio yako mambo, asilimia kubwa ya sera ya 2014 iliyozinduliwa 2015, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anamaliza na kabidhi nchi. Tunaona bado ni mazuri. Of course tunaweza tukaamua sasa ni sisi tukasema, lakini kazi hii naye maua yote haya tunampelekea Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini nadhani na manukato mengi yanaenda kwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kwa sababu yalikuwepo, lakini alikuwa anamaliza muda wake na uchaguzi unafanyika. Sasa kwa nini nasema haya? Wakati tunapitia tulijiuliza sana. Mheshimiwa Ndalichako utakuwa unakumbuka, nilikuta mitaala inafanywa kazi. Sasa sijui nieleze sana, lakini nilikuwa nafanywa kazi kwa elimu ya msingi ya miaka 7. Na sababu sio Ndalichako. Jamani, Bwawa la Mwalimu Nyerere hilo, SGR hiyo, madaraja hayo, usafiri wa anga huo, vyote ni gharama kubwa sana na vinahitaji fedha nyingi. Na tuliuliza tukaambia, bwana, miaka 10 wapi? Tuna vipaumbele vingi na ni kweli, na vyote ni muhimu na ni muhimu kweli kweli. Lakini tukasema sawa, mitaala hiyo inapitiwa, lakini hebu turudi tena kwenye sera ya 2014 inasema hivi, ama tubadilishe sasa tuseme kwenye sera elimu ya msingi ni miaka 7 na ya lazima ni miaka 7, au tuende na ile ambayo tayari ilishapitishwa, elimu ya msingi miaka 6, ya lazima miaka 10. Na tukaongea na wataalamu, wadau mbalimbali, wote wanatuambia. Tunaangalia na nchi nyingine, Kenya hapo kwa mfano, wamebadilisha badilisha kidogo, mwanzoni ilikuwa miaka 8, saa 9, actually ukichukua na elimu ya awali miaka 2, miaka 12. Wanatuacha. Tumepitia nchi zote, tumetengeneza tablet, tunaangalia watu wanasoma miaka mingapi darasani. Alafu angalia yale malengo ya Sustainable Development Goals yalituambia nini. Tukaona kwa kweli ile uamuzi wa miaka 10 bado ni mzuri, na wadau wao wengi walikuwa hapo. Walisema hivyo hivyo, kwani tubaki na miaka 7, mtoto anaanza shule akiwa miaka 6, miaka 7 anamaliza na miaka 13, alafu unasema aajiriwe aajiriki. Nani anaajiri mtoto wa miaka 13? Sasa siri moja, nikimwiga ndugu yangu kaka yangu, niseme nitonye nisitonye. Wakati tunafanya haya, na sisi tulikuwa na kigugumizi, na kama mlikuwa mnasikia tukiongea sote tuliokuwepo hapa, ukianza na wale wenzangu makatibu wakuu wengine wamekuja hapa, mpaka tulivyokuja na Profesa Nombo na ndugu yangu QS Omari, tulikuwa tunasema tunachukua mapendekezo. Hatukuwahi kuthubutu kusema kwamba ni rasimu ya serikali. Maana sisi tulikuwa tunaangalia hivi, SGR bado inajengwa, daraja la Busisi, ile kauli ya kazi iendelee, yale yote makubwa yaliyoanzishwa Mheshimiwa Rais ameamua kuyamaliza, tuliongeze na hili, na tunakuwa na uwezo gani wa kusema. Kwa hiyo sisi tukafanya kila siku tunakusanya maoni, tunaona mwelekeo ndio huo. Tukisema tunasema mapendekezo ya wadau, lakini sio rasimu ya serikali. Kabla ya kupeleka katika mchakato wa maamuzi, tukamwomba rais wetu, tunakuomba tuje tu tukae na wewe, na ili ndio nawatonya sasa, tunakuomba tukae na wewe tukuonyeshe tulioyaona, alafu utupe mwongozo. Wasaidizi walikuwa wanasema no, mnazunguka kwa sababu mnatakiwa mpitie taratibu za kupata maamuzi ya rais, mnataka kwenda kupata kibali chake afu mpitie huku. Tumeomba jamani, hapana, lengo letu sio hilo. Tungetaka kitu tunachopeleka tuone ni kiasi gani mkuu wetu wa nchi, hata kama hafanyi maamuzi sasa hivi, analionaje? Hatimaye akatuita tukakaa. Wasaidizi wakatuambia mna masaa 2. Kwa tukaandaa timu zetu pale, jamani, kila mmoja afupishe. Rais amefika pale, tunamwambia mheshimiwa, kwa masaa haya mawili tu. Akasema nani kasema masaa 2? Siku yote hii ya kwenu. Uongo jamani? Hii ndio hotuba yenyewe, wala sina mambo mengi, sio na wasiwasi. Hili nzuri niliseme tu, na wako hapa wanasikia. Kwa akasema nataka nisikilize kila kitu. Sasa unajua hata wakati mwingine mkienda mahali pengine watu wanachoka mpaka wanasinzia. Usikilize mitaala yote, usikilize sera, watu wanachoka. Rais amekaa pale kimya, tumepresenti tukasema tumaliza sera Mheshimiwa Rais, unajua mitaala, anasema na mitaala nisikilize hiyo, weka mezani, tukapresenti tukamaliza. Akauliza maswali, akataka mafafanuzi, akatoa maelekezo, akamaliza, akasema hii nayo ni fedha, ina maana mtakuja sasa kutaka hela. Namuona Atupele anacheka pale, alikuwa DPP wetu wakati huo. Sasa waziri, naona utakuja na bakuli la fedha hilo. Akanyamaza, tukajua imeharibika. Nyamaza. Baada ya muda akasema hili jambo ni muhimu sana kwa nchi yetu, kwa vizazi vyetu. Nendeni na hii fedha tutatafuta.
Kwa kumalizia, ndugu zangu, inahitaji ujasiri mkubwa, kwa sababu rais wetu alisema kazi iendelee na inaendelea na inahitaji fedha. Hili nalo akasema nendeni kafanyeni taratibu zote, sasa tutaleta kwenye baraza la mawaziri mpitishe, tulipitishe. Nadhani ni jambo zuri kwa kiongozi yoyote anayeangalia uchaguzi ujao tu asingefanya, kwa sababu ni rahisi kuuza daraja, Rais Bwawa la Mwalimu Nyerere, barabara ya lami, watu wanakuelewa na kushangilia haraka. Haya mageuzi yatachukua muda mrefu sana kutekeleza. Kwa hiyo natuchukua ujasiri, wanasema a statesperson is a person who looks for generation generations. A politician looks just at the next election. Mheshimiwa Rais, asante sana. Kwa hiyo hatukushangaa kwamba ninasikia umerudi usiku, asubuhi hujalala, umeanza kazi na bado umekuja hapa. Tunakuombea Mungu, tunakushukuru kwa haya. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri Mkuu ambaye ni bosi wetu katika uratibu wa serikali alisema sote tumsikilize rais. Kwa hiyo naye akasema leo naomba nisiongee. Mimi nawaahidi Watanzania tutatoa ufafanuzi, tutaongea sana sisi wengine. Kwa hiyo na mimi namfuata Nyayo, japo nishaongea sana. Waziri Mkuu alisema mimi nirukeni tu mkabidhi, mkaribishe makamu wa rais, yeye atamkaribisha rais wetu. Kwa hiyo mimi naomba kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, uniruhusu nimkaribishe makamu wetu wa rais aje afanye aongee kidogo, akukaribisha, alafu katika hayo tutakuomba atakukaribisha ili uje kwanza, utakuja kupokea tuzo baada ya mazungumzo yake, baadaye utatoa vyeti kwa kamati zetu, utatupa hotuba na nasaha zako, alafu baadaye utatuzindulia sera hii ya elimu na mafunzo, na pengine ni vizuri kuita elimu na mafunzo tu, zile details ni kwa ajili ya academics wakati tunafanya reference. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba nimkaribishe makamu wa rais. Karibu sana Mheshimiwa Dr. Mpango.